Shukuru sana wanahabari kwa uvumilivu wenu kuanzia asubuhi kwenye kesi zote mbili, kesi ya Mheshimiwa Lissu ya uhaini na kesi dhidi ya Chadema iliyozuia shughuli za chama na matumizi ya mali za chama. Nishukuru vile vile kwa wanachama na wapenda haki waliokuwepo mahakamani katika kesi mbili hizi kwa mfululizo. Leo tuliwajibika kugawanyika katika kumbi mbili za mahakama. Ukumbi namba 1 wa mahakama ilikuwa kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na ukumbi namba 2 wa mahakama ilikuwepo hii kesi dhidi ya Chadema kwa maana ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu, maarufu kama kesi ya Said Issa na wenzake. Kwa mimi nitakuwakumbusha tu kwanza msingi wa madai yao ya msingi kwenye kesi hii. Wana madai matatu. Maana mara nyingi wanahabari mmekuwa mkiandika hii kesi kama ni kesi juu ya mgawanyo wa mali. Lakini kesi hii waleta maombi Said Issa na wenzake wana madai matatu. Dai la kwanza linahusiana na hicho wanachokiita mgawanyo usio sawa wa rasilimali. Dai la pili linahusu wanatoa madai bila kuleta ushahidi wowote wala maelezo yoyote kwamba kuna ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kijinsia katika Chadema, bila kusema huo ubaguzi umefanywa lini, wapi, kikao kipi na nani. Hakuna maelezo yoyote kwenye dai hili kubwa, lakini halina maelezo yoyote. Lakini tatu, wanadai kwamba Chadema imekuwa ikitoa misimamo na maoni ambayo yanataka kuvuruga muungano, lakini hawasemi popote hayo maoni au hayo madai ya kuvuruga muungano yalitolewa na nani, lini, wapi, au hawaelezi chochote. Kwa jambo la kwanza ambalo nataka nilisisitize hasa kwenu wanahabari ni juu ya jina la hii kesi. Si sahihi kusema kama hii ni kesi ya mgawanyo wa mali katika Chadema. Ni vizuri kuanzia pengine leo baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi huu mkarejea msingi wa nyaraka za kesi au mkarejea maelezo yetu, mkaiita hii kesi kwa jina lake halisi la hii kesi. Sasa katikati ya kuelekea kwenye kuisikiliza hii kesi, waleta maombi sasa wakaleta maombi ya kutaka hizo nyaraka zote hizo zatoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Miktasari ya vikao vya kamati kuu kwa miaka yote hiyo, nyaraka za kamati kuu ya Zanzibar kwa maana kamati maalum Zanzibar kipindi chote, sekretarieti ya chama Zanzibar kipindi chote, nyaraka za mali za chama kwa kila mwaka, nyaraka za ukaguzi, nyaraka mpaka bank statements kwa kipindi chote hicho. Kwa ni mzigo na wigo mpana sana wa nyaraka ambazo wameziomba. Wakili amekwishaeleza kwa muktasari msingi wa mapingamizi yetu, lakini mimi kwa sababu ni sehemu ya walalamikiwa na ni mtendaji mkuu wa chama kwa nafasi yangu kama katibu mkuu, nitumie fursa hii kueleza kwa undani zaidi masuala kadhaa ili walau muwe mnauelewa juu ya hoja zetu katika kuyapinga madai yao. Hoja yetu ya kwanza imekuwa ni kuwa nyaraka walizoziomba hawajaonyesha relevance, kwamba zina umuhimu gani katika madai yao. Na katika kuonyesha umuhimu katika madai, lazima uonyeshe maombi yako ya nyaraka yawe na mantiki kwa maana ya logic, yawe na common sense kwamba unaomba kitu ambacho kinaleta kweli mantiki, mtu anaona unaomba jambo la maana, na yawe mahususi. Sasa kitendo cha kuomba nyaraka kwa mfano za kamati kuu za kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2024, manake unachosema kamati kuu ambayo kwa mwaka inakutana mara 4 kwa mujibu wa katiba na inaweza kukutana vikao maalum, manake unasema vikao vyote vya kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani, eti mitasari ya vikao vyote iletwe hapa mahakamani na iwe nyaraka ya umma katika madai haya ambayo hayana msingi wowote, na hausemi unaomba kikao kipi mahususi.
Kwa jambo lipi mahususi? Kamati kuu ya Chadema kwa mujibu wa katiba kwa mfano ina majukumu 28, yani kazi za kamati kuu ziko 28. Kazi zinazohusiana na masuala ya mali ni moja tu kati ya kazi. Sasa unapoomba muktasari ya vikao vyote hivyo, ina maana kazi zote za chama zilizofanywa hata zisizohusiana kabisa na kesi hii kwa namna yoyote, chama kilazimike kuleta nyaraka hapa mahakamani. Kwa hiyo wameomba nyaraka bila kufuata msingi wa kisheria, wa maana ya kwamba kuleta maombi mahususi kwa sababu mahususi, kwa sababu zenye mantiki, ili maombi yao yawe na maana. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza. Pili, wameomba nyaraka ambazo nyingine sisi si mamlaka ya nyaraka hizo, pamoja na kuwa sisi ni waandaaji. Kwa maana unapoomba nyaraka kwa utaratibu huo wa discovery, kuombaji wa nyaraka, inabidi uziombe nyaraka ambazo yule anayejibu maombi anazo hizo nyaraka na ziko kwenye mamlaka yake. Wameomba kwa mfano nyaraka ya orodha ya mali za chama za mwaka. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 33 kifungu kidogo cha pili, chama cha siasa kinatakiwa kila mwaka kipeleke kwa msajili wa vyama vya siasa tamko la mali za chama, orodha ya mali ya chama. Sisi toka mwaka huo 2019 mpaka 2024 tumetekeleza takwa hilo la kisheria. Kwenye msajili ndio mwenye hizo nyaraka. Katika mazingira ya kawaida ya haki, wangetumia mfumo wa kisheria kuomba nyaraka kwa third party, kwa msajili, na sio kuziomba kwetu. Wanaomba kwa mfano mahesabu ya mwaka yaliyokaguliwa kwa toka 2019 mpaka 2024. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 33 cha sheria ya ukaguzi wa umma, nyaraka za CAG, Controller and Auditor General, ambayo ndio anatoa taarifa za mahesabu zilizokaguliwa, ni nyaraka za umma. Kwa hiyo badala ya kuzichukua tu kwa umma, kwa sababu ni nyaraka za umma, CAG wameamua, mimi naamini kwa maoni yangu mimi, ili kuchelewesha tu kesi na kuchelewesha tu haki, kuja kubebesha huo mzigo kwa sisi tunaolalamikiwa kwamba ndio tuziweke hizo nyaraka. Kwa hiyo hiyo hoja ya kwamba zipo nyaraka ambazo zimeombwa ambazo sisi waleta maombi sio mamlaka nazo, nayo tumeisemea kwenye majibu yetu. Tatu, unapoomba nyaraka lazima uombe nyaraka kwa ajili ya kutenda haki, kuwa fair. Sasa wao kwa kuomba orodha ndefu hiyo ya nyaraka yote wanafanya kitu ambacho wanasheria huwa wanakiita fishing expedition. Kama unakwenda kwenye safari ya kuvua, unarusha nyavu kule, unarusha nyavu kule, unarusha nyavu kule, ili ukijaribu kwamba hapa ndio pengine nitapata samaki. Mtakumbuka kwenye mapingamizi yetu sisi tulijenga hoja kwamba hawa watu wanatoa madai ambayo hawana cause of action, kwamba hawaashirii ili tatizo wanalolisema limeanza lini mpaka lini kwenye nyaraka zao za madai yao. Jaji akatupilia mbali wakati wa pingamizi letu, hatukubaliana nao, lakini kwa sababu ni interlocutory order hatuna namna, tunasubiri kwenye hatua za mbele, pengine tutachukua hatua za ziada. Sasa kwa sababu wamegundua kwamba kesi yao ina mapungufu makubwa, haina cause of action, haionyeshi jambo lao kwa kesi ya msingi kule lilianza lini mpaka lini. Sasa wanajaribu kupenyeza miaka kwamba madai yao kuhusu mgawanyo wa mali au madai yao kuhusu ubaguzi au madai yao kuhusu kauli ni kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo ni sawasawa kwamba wanatengeneza kesi katikati ya kesi na wanajaribu pengine labda wakiletewa manyaraka yote hayo ya vikao vyote hivyo, labda wanahisi pengine watapata mahali pa kupatia ushahidi au pa kupatia kesi, jambo ambalo kwa misingi ya haki sio sawasawa kabisa. Kwa hiyo hii hoja nayo tumeiweka wazi na ni vema umma ukafahamu. Lakini kuna hoja ya nne, na hii kwa kweli kwa maoni yangu mimi ni hoja kubwa sana ambayo tunaamini jaji ana uhuru wa kufanya maamuzi yake na hatuingilii uhuru wa jaji, lakini tunasema sisi hoja tulivyoisema kwamba haya maombi yao ya kuomba nyaraka, hii application for discovery, yamejaa uongo. Said Issa Mohamed ndio aliyeleta haya madai kwa niaba ya wenzake. Ndani ya Kiapo chake Said Issa cha kuyaleta hayo madai ya nyaraka, anasema kwamba ameyaleta kwa niaba ya Maulida Anna Komu pamoja na mwenzake. Kwa ameyaleta kwa niaba yake na wenzake wawili, lakini hakuna ushahidi wowote wa ama kiapo affidavit au nguvu ya kisheria power of attorney toka kwa wale walalamikaji wengine wawili kwamba walimpa Said Issa mamlaka ya kuleta kiapo kwa niaba yao. Na hata walipopewa nafasi ya kujibu hiyo hoja sisi baada ya kupinga, bado wameshindwa kuleta ushahidi. Kwa Said Issa Mohamed ameidanganya mahakama, amesema uongo kwenye nyaraka kwamba alifanya kiapo hiki kwa niaba ya wengine. Sasa kisheria kiapo kikishaonekana kina mapungufu makubwa kama hayo, kinapaswa kifutwe, kikosekane kiapo na hatimaye jambo maombi yao yasiwe na msingi wote. Sasa jaji ataamua nini, ni masuala ya jaji. Lakini amekwenda mbele zaidi, Said Issa Mohamed ametoa madai ya uongo akiziomba hizo nyaraka. Amejitambulisha sio tu kama makamu mwenyekiti wa zamani wa Chadema, amesema kwa kiapo chake mahakamani kwamba yeye ni kiongozi mwandamizi wa Chadema Zanzibar ambaye anaendelea kutekeleza majukumu ya Chadema Zanzibar mpaka hivi sasa, jambo ambalo ni uongo mtupu, kwa sababu uongozi wake ulikoma kwenye mkutano mkuu wa chama baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti mwingine Zanzibar. Kwa hiyo haya madai yake kwamba ni kiongozi na anatekeleza majukumu ya chama Zanzibar ni ya uongo mtupu. Kwenye katiba yetu ya Chadema hakuna nafasi yoyote ya kiongozi mwandamizi wala hakuna nafasi ya mwanachama mwandamizi na hakuna majukumu yoyote ambayo Said Issa Mohamed anayafanya hivi sasa Zanzibar. Sasa ameamua kusema uongo huo ili kumshawishi jaji kama vile bado kwa kuwa anafanya majukumu ya chama Zanzibar na ana mamlaka kule Zanzibar, basi anataka hizo nyaraka na anasimama kwa niaba ya Wazanzibari, kitu ambacho ni uongo mtupu. Katika maombi yake vile vile, maombi yao wamesema vile vile kwamba eti hizi nyaraka zote wanazoziomba waliziomba kwa katibu mkuu au kwa chama kwa njia za kawaida wakanyimwa, kitu ambacho ni uongo kabisa. Jumla ya nyaraka wanazoomba ziko kwenye makundi 7. Kwa ujumla ni nyaraka zaidi ya 42. Nyaraka pekee ambayo walimwandikia katibu mkuu kupitia kwa wakili anayetuwakilisha, waliomba tamko la mali la chama la mwaka 2024, nyaraka moja. Kwa sasa wameidanganya mahakama kwamba waliomba nyaraka hizi zote wakanyimwa, ndio maana wamekuja mahakamani, kitu ambacho ni uongo mtupu. Kwa hiyo tumeueleza huo uongo wote, na kwa uongo huo tu ukipewa uzito, haya maombi yao yanapaswa yatupiliwe mbali kabisa. Tumejenga hoja vile vile ya sita kwamba wanatudai hizi nyaraka zote hizi, katibu mkuu na bodi ya wadhamini, wakati ambapo kuna zuio la mahakama, zuio la mahakama la tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, zuio ambalo limeendelezwa na uamuzi wa jaji wa tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2025. Sasa kwa zuio hilo la mahakama, mimi toka mahakama izuie tarehe 10 Juni 2025 sijawahi kuingia ofisi ya makao makuu ya chama wala ofisi yoyote ya chama. Sasa leo mtu ambaye amezuiwa na mahakama kushughulika na mali za chama, anatakiwa sasa alete nyaraka, na ili ulete nyaraka lazima uingie kwenye ofisi za chama, upekue mafaili. Na kwa ukubwa wa taasisi kama Chadema na miktasari yote hiyo walioiomba, haiwezekani mtu mmoja anaitwa katibu mkuu au watu wanaoitwa bodi wakawa ndio wako na wanajua nyaraka moja baada ya nyingine iko wapi. Lazima utumie wafanyakazi wa chama, lazima utumie watumishi wa chama. Lakini toka zuio la chama lilivyotolewa, wafanyakazi wa chama wako nyumbani, wafanyakazi wa chama hawalipwi mishahara, ruzuku baadaye ikazuiwa, shughuli zimezuiwa. Kwa hiyo wameomba maombi ambayo kimsingi hayatekelezeki kabisa. Kwa hiyo tumeyapinga, tunasubiri uamuzi wa jaji tarehe 29 mwezi wa 9. Mimi niombe tu wapenda haki muendelee kufuatilia kesi hii. Lakini kwa kuwa mimi kule mahakamani sina locus stand, yani ni mlalamikiwa lakini nawakilishwa na mawakili. Kuna mambo ambayo naweza kuyasema nje kwa kuomba nje, na naamini kama mahakama inanisikia.
Bila kuingilia uhuru wa mahakama itayafanyia kazi ombi moja kubwa. Kuna msemo unasema justice delayed is justice denied. Sasa haiwezekani leo tarehe 10, haya ni maombi madogo tu, leo tarehe 10 pande zote zimeshajibu, uamuzi ukawa tarehe 29, wakati sisi hapa katikati shughuli za chama zinadhibitiwa kwa hii amri ambayo sisi tunaiona haiko sawasawa. Mimi naamini bado jaji anaweza kutafakari ratiba zake, kama pengine yeye hana nafasi kusoma uamuzi kama huu, anaweza hata kuandika akampa msajili wa mahakama akatuita on notice ukaja kusomwa na ili kesi ikapangiwa sasa kwenda kwenye hatua nyingine ya mbele. Kwa hiyo naona kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 ni mbali sana, na upo msemo unaosema mwezi wa 9, tarehe 29 mwezi wa 9 ni mbali sana, na uko msemo unaosema justice delayed is justice denied. Haki inayocheleweshwa ni haki inayonyimwa. Sisi tunaamini tunayo haki. Sasa haki hii tunaiona ina mwinywa. Mwisho ni waombe tu wana Chadema na Watanzania wote wapenda haki. Leo vile vile tulikuwa na kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu. Sitaingia kiundani kwa sababu shauri linaendelea, ilianza juzi, imekuja jana, imekuja leo. Leo upande wa jamhuri ulijibu hoja mbalimbali kati ya hoja ambazo Mheshimiwa Lissu amezisema mahakamani juu ya mamlaka ya mahakama kwamba haina mamlaka ya kusikiliza na mapungufu makubwa yaliyotokea mahakama ya Kisutu wakati wa kusikiliza ile committal proceedings kwa utaratibu mzima kama ambavyo ameupinga kwa hoja nyingi sana. Sasa baada ya kuwa upande wa serikali umejibu leo na kufanya rejea ya kesi mbalimbali, Mheshimiwa Lissu ameomba nafasi leo akapitie hizo nyaraka za kesi ambazo wameziwasilisha mahakamani, alafu kesi itaendelea kesho saa 3 kamili asubuhi.